Tunashindwa kuamini ya kwamba agano hili alilofanya Ibrahim na Isaka na Yakobo kwamba lilikuwa ni agano la mwili. Sikiliza, Mungu anasema hivi, agano langu nitakalofanya na wewe litakuwa katika miili yenu, wanaume wenu watatairiwa magovi yao. Si imeandikwa kwenye Biblia? Kwa nini asiseme watatairiwa mioyo yao? Tunapomwamini Yesu tunatairiwa roho, lakini ili tufanikiwe katika mambo ya mwili inatulazimu tufanye agano sisi wenyewe na Mungu ili vya mwilini tuweze kuvimiliki. Na ndio maana maandiko yanasema vizuri, Mungu alipofanya agano na Ibrahimu hakumwambia habari za mambo ya rohoni, anamwambia habari za kurithi nchi. Anamwambia uzao wa tumbo lako nimewapa nchi hiyo, na wao wataimiliki nchi ya Mkenani, ya Mkenizi na mataifa mengine yaliyopo hapa. Watarudi hapa kizazi cha nne, nao watairithi nchi hiyo, nitawapa. Anazungumza habari za mambo ya mwili, sio mambo ya rohoni. The covenant which you make today itakupa nafasi, access kwenye ulimwengu wa roho kuactivate vitu vya mwili, ili vile vya mwili visivyo vya kwako ambavyo shetani amevimekalia vio vya kwako. Sasa mtu aliyefanya agano na Mungu haishi kwa kufikiri sana. Okay, anaweza kufikiri kama kawaida ya wanadamu, lakini nakwambia hatakuwa chini ya utumwa wa ibilisi tena. Hatafanya kazi alafu zisifanikiwe, hatajenga nyumba alafu isiishe, hatakuwa na watoto alafu akaishilia mitaani. Hawezi kuwa na vitu vya kuharibika, maana yeye analindwa. Kasome habari za Ibrahimu. Ibrahimu hakuwa na jeshi, lakini imagine alikuwa ni mtu wa kawaida tu. Alitoka kwao Uru wa Kaldayo akaenda katika nchi ya ugeni, na ilipotokea wakati fulani Lutu amepata shida kule Sodoma, alikuwa na watu 300 tu kwenda kupigana, na akawapiga wafalme watano waliokuwa na majeshi mengi. Tunasoma habari za Isaka. Isaka akakaa Gerari, maandiko yanasema. Na alipokaa Gerari, maandiko yanasema vizuri, Mungu akamwambia usiende Misri, kaa hapa. Nchi ikawa na njaa, kukawa na ukame, na Mungu akamwambia panda mbegu hapa. Unajua kwa nini Mungu anamwambia panda mbegu? Anasema panda mbegu, nitakubariki hapa hapa. Maana yake ni kwamba agano unalolifanya na Mungu linahusika kwa mambo ya vitu vya mwili, na wakati usio na majibu kwako majibu yatapatikana.